Machi 23 ya mwaka 2022 tunakutana chimbo la magazeti kutazama yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye habari za kimichezo. Champion lipo mkononi, Mwanaspoti, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi na bila kusahau gazeti la Uhuru. Ni Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia 0756028371, hiyo ni kodi ya WhatsApp. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima, kwenye habari za kimichezo, wao wanasema serikali yatia nguvu zaidi Serengeti Girls, wachezaji wa muahidi makubwa Rais Samia, Tanzania wenyeji gofu, Tanzania wenyeji gofu. Hizo ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru, na unaambiwa pia tunajifua Kim Tambo kibao, nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Simon Msuva kushoto na George Mpole wakipambana kuwania mpira wakati wa mazoezi kujiandaa kwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Jamhuri ya Kati utakaochezwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Wanajifua hao. Naweka kando gazeti la Uhuru ambao wao kimataifa wamesema kwamba Diabla kutimkia Juventus. Na kamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Machi 23, habari za kimichezo wanasema kwamba Jesus Aucho waipa nguvu mpya Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Pablo amwangukia Kim akiisubiri USGN. Ni habari za kimichezo katika gazeti la Mwananchi. Nikiliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii wao wanasema kwamba Stars Afrika ya Kati vitani kwa Mkapa. Habari nyingine anasema Simba subirini mtafurahi tu, wachezaji waangukia mashabiki, watoa ahadi nzito wakitupia jicho genda mlie wasema. Jipatie gazeti la Nipashe kujua kile ambacho wamekisema. Nikiweka kando gazeti la Nipashe moja kwa moja nakamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wao wanasema Simba yajipa siku 10 kali. Simba yajipa siku 10 kali, huwaomba masta wake Stars. Habari nyingine nasema kwamba Yanga inabeba huyu mwamba ni yule kiberenge wa ASEC aliwapiga Simba 2, Yakuba amaliza mchezo. Habari nyingine nasema kwamba Stars iko tayari saa 1 usiguse Monti. Habari nyingine anasema kwamba ngumi yazimisha mtu saa 2 da, makipa Bongo Manula katuzidi. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Na upande wa kimataifa wanasema apewe tu Ten Hag kupewa dili la kocha mpya Manchester United. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Naweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Champion Jumatano, wao wanasema kwamba Simba yatua kwa beki ASEC. Simba yatua kwa beki ASEC. Milioni 382 za mshusha Msimbazi ni mbadala wa Tshabalala. Rekodi za mastaa Yanga vs Simba zitachafua hali ya hewa. Rekodi za Simba vs Yanga zitachafua hali ya hewa. Habari nyingine inasema kwamba Simba kona 24 bao moja tu. Nabi achimba mkwara wa mabao Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Yanga Sport Club waibana Simba kote kote. Rekodi za mastaa hichi kuna vikosi viwili na rekodi zipo hapa za vikosi vyote viwili, Simba na Yanga, Yanga na Simba. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kujua rekodi zaidi, jipatie gazeti lako la Champion Mwana, jipatie gazeti la Champion. Champion ni Jumatano kwenye habari za kimataifa wanasema kisa Auba Arteta achanwa, Manchester United yaanza kumwinda Richarlison, Inter Milan wamvutia Cas Edinson Cavani. Habari nyingine anasema kwamba Bukayo Saka kuongezewa mshahara mara 4 Arsenal. Hizi ni ndani ya gazeti la Champion Jumatano. Instagram, Facebook, Twitter ni Dizo underscore click. Hata TikTok pia 0756028371, hiyo ni kodi ya WhatsApp. Uwe na siku njema.